Mheshimiwa Nape Moses Nnauye atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga. Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kidogo kwenye hotuba hii ya bajeti ya Wizara ya Ardhi. Na nianze kwa kumpongeza waziri na naibu waziri na timu yake nzima kwa kazi nzuri wanayofanya kwenye wizara hii. Kama wenzangu waliotangulia walisema, wizara hii mwanzoni ilikuwa na kelele nyingi sana, lakini Mheshimiwa Lukuvi nadhani kwa uzoefu wake ameweza kuituliza, kelele zimepungua, hata kama bado yako mambo machache, lakini kwa kweli mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Amefanya kazi nzuri sana, hongera sana Mheshimiwa Waziri. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, Bunge la 11, mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtama tulileta mapendekezo serikalini ya kufuta shamba namba 37 ambalo liko Maumbika jimboni Mtama ambalo lilikuwa na hati namba 5438. Shamba hili tuliliomba kwa muda, mwanzoni hati yake ikafutwa, baada ya muda ikabatilishwa ufutaji wake. Sasa kwa niaba ya wananchi wa Mtama nimesimama kumshukuru Mheshimiwa Waziri Lukuvi kwa sababu baada ya mjadala naye serikali imechukua uamuzi wa kulichukua hili shamba na kuwakabidhi halmashauri ya Mtama. Mheshimiwa Waziri na serikali, nawashukuru sana kwa usikivu wenu, na wananchi wa Mtama wanashukuru kwa uamuzi huu wa kulirudisha shamba hili sasa lisimamiwe na halmashauri mpya ya Mtama. Na nikuhakikishie kwamba tumeanza utaratibu wa kupanga matumizi bora ya eneo hili na hivi karibuni tutakamilisha utaratibu wa mapendekezo yetu na tutayaleta wizarani kwa ajili ya kuidhinishwa. Na ni matumaini yangu kwamba kelele za watu wachache hazitawarudisha nyuma tena. Mmeshatukabidhi, msirudi nyuma. Mwanzoni mrudi nyuma ikatusumbua sana. Safari hii msirudi nyuma tena. Tuko katika mchakato wa kupanga matumizi na tuko hatua ya mwisho kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuomba ulinde uamuzi wako ili tupate kupaendeleza mahali hapa kwa matumizi ya wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze pia wizara hii kwa kuhamisha huduma zilizokuwa zinatolewa kwenye kanda kuzipeleka mkoani. Jambo hili limetupunguzia sana gharama wananchi. Lakini naomba nitoe mapendekezo. Kama mmeweza kutoka kwenye kanda kwenda mkoani, mnaweza pia kutoka mkoani kwenda wilayani. Kwa hiyo umefika wakati baada ya kufanya kazi kwenye kanda na mkaona usumbufu ambao ulikuwepo, na bila shaka mtaona tija iliyopatikana baada ya kuzitoa huduma za kwenye kanda kuzipeleka kwenye mkoa. Sasa Mheshimiwa Waziri, nadhani twende zaidi, tuzitoe hata kama kwa kuanzia baadhi ya huduma, na hasa huduma kama za upatikanaji wa hati hizi, upatikanaji wa baadhi ya vitu tuutoe kwenye mkoa tuupeleke kwenye wilaya. Tutakuwa tumewasogelea sana watu, tutapunguza sana gharama. Mkoa kama wa Lindi bado ni mbali sana mtu kutoka Liwale kuja Lindi mjini kuchukua huduma. Kwa hiyo ni mapendekezo yangu kwamba kwa kuwa tumefanikiwa kupeleka kwenye mkoa na umeona inafanya vizuri, na katika dunia hii ambayo sayansi na teknolojia imekuwa sana, tunaweza bado tukakontrol kutoka mkoani, lakini bado huduma fulani wasilazimike kusafiri kuzifuata mkoani, bali waende wakazichukue wilayani. Ni mapendekezo yangu, na mimi naamini kwa uzoefu wenu na uwezo wenu mnaweza mkalifanya hilo na tukasogeza huduma karibu na wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la mwisho nitaka kulizungumzia ni swala la upimaji na upangaji wa miji yetu. Nimeona kwenye kamati, na nichukue nafasi hii kuipongeza iliyokuwa kamati yangu zamani ya ardhi, wameliona hili jambo la utengaji wa fedha na kuzikopesha halmashauri zetu zipime zenyewe. Na jambo zuri lililofanyika hapa, mnawapa kwa zero interest. Nadhani hili jambo zuri sana, na bila shaka serikali wameona kwamba hii fedha wakipeleka hata kwa hizi chache walizoanza nazo, wakifanikiwa kupima na kumilikisha, Tayari ni mradi mzuri wa kuingizia serikali mapato. Sasa mapendekezo yangu, la kwanza, ninaiomba serikali iongeze fedha. Hizi wilaya ni kidogo sana, ikiwezekana turoll hata nchi nzima, kwa sababu itaongeza mapato kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo eneo la kwanza, fedha iongezwe. Eneo la pili, Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa napendekeza, kwa kuwa kasi ya ukuaji wa miji ni mkubwa, badala ya kwenda kwenye urasimishaji, na bila shaka waziri wa fedha yupo amenisikia, hili ni eneo zuri litakupatia hela ya bure sana, wape fedha ya kutosha, waongeze wilaya. Sasa pendekezo la pili, miji inakuwa kwa kasi, kuna mradi wa kurasimisha. Urasimishaji una matatizo yake, kwa sababu mnakuta watu wameshajipanga, mnaanza kurasimisha, inachukua muda na ni gharama. Mapendekezo yangu ilikuwa kipaumbele cha hizi fedha pelekeni kwenye halmashauri mpya ambazo ndio wanaanza kukua miji yake. Na hapa ninaomba upendeleo mkubwa kwa halmashauri yangu ya Mtama. Naomba tuletewe fedha. Halmashauri bado mpya, hatujatawanyika sana. Tukiletewa fedha tutapima na kupanga vizuri bila gharama, na tutajikuta tuna miji mizuri ya kisasa. Na hapa Mheshimiwa Waziri, ni kuombe jambo mahususi. Mji wa Mtama, wakati Rais Magufuli anaamua kutupa halmashauri, ule mji umepanuka. Bahati mbaya wakati wa kupanuka kuna mahali wakapanuka mji ukaenda ukachukua eneo la Tandahimba, na sisi tukadhani ni eneo la Mtama. Wakati wa kupima sasa vipimo kuleta kutangaza GN ya mji wa Mtama, tukajikuta lile eneo ambao wananchi wanapata huduma Mtama, tunajua ni wananchi wa Mtama miaka yote, tukajikuta wanawekwa nje. Karibia theluthi moja ya mji wa Mtama iko nje ya Mtama na iko nje ya mkoa wa Lindi. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri, ikiwezekana basi tuma watu wako waje waliangalie tatizo hili, na kwa sababu limevuka swala la jimbo, limevuka wilaya, limeenda mkoa. Kwa hiyo likitokea wizarani itakuwa rahisi kulitatua. Watume watu wako waje waangalie, ikiwezekana tuone namna ya kuwakoma. Na kwa sababu wenzetu wa Tandahimba wala hawana shida, kwa sababu ile eneo wala hawakujua kama ni la kwao, isipokuwa GN ya miaka mingi inaonyesha kwamba ile eneo liko Tandahimba. Kwa hiyo ombi langu Mheshimiwa Waziri, tuma watu wako waje watusaidie. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nashukuru kwa kazi nzuri iliyofanywa, lakini nawapongeza kwa kusogeza huduma mkoani, sasa zipelekeni wilayani. Napongeza kwa kutenga hela za upimaji na kuwakopesha halmashauri, na ninaomba wale ambao wanakopeshwa wasimamie fedha zirudi ili na wengine tukope. Lakini Mheshimiwa Waziri, nakuomba ukisimama basi ingize Mtama nipate fedha kwa ajili ya kupima mji wangu mzuri. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, asante kwa kunipa nafasi. Naunga mkono hoja.
Asante sana.